Umeziba pengo penyo mbele ya adui zangu linitetee. Nikisema fadhali si afadhali, nikisema angalau si angalau. Oh Daddy Yesu wangu, hey, si unajua sina mwingine.
Leo tupo ndani ya Music Surgery. Tuko pamoja na brother Kibo, Kibo Melodies, na mimi ni Kevin Bagaile. Tutakwenda kupiga story nyingi. Endelea kufuatilia tu Masanja Television, naamini utaenjoy. Inakuaje bro?
Mambo ni poa kabisa.
Safi, naona wanyama mwingi, wanasema unyakyusa mwingi.
Sure kabisa.
Kibegi nini?
Yeah, unajua.
Siku hizi ukisema kibonge wa Yesu inaeleweka kwa sababu mwili unaongea.
Hapo awali kidogo watu walikuwa hawawezi kuelewa
Swali, kwa nini kibonge wa Yesu ilikuwa lina mata sana?
au actually, lakini this time naona wanaelewa kwamba mwili unafuata jina. Kwa hiyo
Sasa inaanza jina afu ndo mwili unafuata.
yaani jina lilishaanza. Kwa saizi ule mwili unalifuata jina. Kwa hiyo tunakuwa sambamba.
Ulikuwa unajitamkia mema au sio?
Kabisa kabisa.
Wewe endelea kukiri kwamba tu ni tajiri utakuwa tu. Unaona tunajifunza kwa kibonge wa Yesu, alikuwa anakiri kwamba ni kibonge na imetokea. Sasa leo nimemfuata mpaka kwenye machimbo kabisa hapa ambapo zile kazi zinaendelea kutoka, naamini unafuatilia, zinatokea bila shaka, si ndivyo?
Actually hapa ni Music Surgery na naendelea kuproduce hapa ndio ambako naweza kusema shambani ambako tunazalisha matunda mengi ambayo yanaenda kuwabariki watu wengi huko duniani.
Wow. Wewe ni kati ya waimbaji ambao toni zao ni za tofauti sana, umebarikiwa mno.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Pia tunzi zako.
Utukufu kwa Bwana kwa sababu ndiye ambaye anatupa pumzi zote.
Huwa unazingatia nini sana sana wakati unatunga wimbo wako?
Kikubwa nachozingatia ni kile Mungu amenipa nikiwasilishe. Lakini kingine pia ni kusikiliza anataka niachie kwenye majira gani. Kwa kikubwa namsikiliza Mungu anataka nifanye nini, kwa sababu yeye ndo aliyeniajiri. Yeah.
Kuna kazi mpya ambayo umeachia, naamini sio mpya sana kwa sababu ishaiachia mwanzo, ulifanya na Godfrey Steven na kwa sasa hivi umefanya kwa mtindo wa acoustic na mole umeonekana peke yako. Ni kwa nini imekuwa hivyo?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu pia kwa ajili ya hiyo project ya Wambaki na Story ya acoustic version. Ilikuwa tu ni vibe, unajua mnapokuwa studio. Nikupo na producer anaitwa Sindwani Kigamboni huko. Kwa akawa anapiga piga kinanda pale, tukaanza kuimba. Basi tukapata idea kwamba kwa nini tusishoot?
Ipi ilianza? Ile acoustic ilianza muda au imetokea hivi kama unavyosema vibes?
Na wasisiokijua watu kwamba hiyo ambayo imetoka sasa hizi ni tulifanya mwaka umeshapita. Yeah, kwa hiyo ilianza ile OG, hiyo ilikuwa ni kama tu tunafanya rehearsal, ikatokea tu na tumeshoot kwa simu kwa Mungu.
Mimi nimejaribu kuangalia, nikirudi kwenye mada yangu ya mwili, nikaangalia nikalinganisha, nikaona huu mwili ni wa mwaka mmoja nyuma.
Kweli kabisa.
Okay. Tuna enjoy sana, unaachia kazi back to back sasa hivi na tunaenda kufuatilia, tuna enjoy. Lakini wewe ni mwandishi, umeandikia watu wangapi?
Kwa haraka haraka siwezi kukumbuka kwa sababu naandika sana, naandikia sana watu.
Huwa unaandika pia na secular?
Sijawahi.
Hujawahi. Wasanii wa secular washawahi kukuandikia wewe?
Hapana.
Nimemsikia hivi karibuni Brother Obiafa, naamini ni rafiki yako sana. Saa amekuwa akizungumzia wimbo wake ambao umekuwa ni hit, Bora Kushukuru, akamzungumzia mule msanii wa secular kama vile Mario, ambaye ukifuatilia kwa sasa ametoa aina ya wimbo wenye maadhi kama ya gospel. Naweza kusema kama ya gospel au ni gospel whatever. Lakini alimzungumzia, ina maana kwamba alishiriki, alimhusisha kwenye ule wimbo. Pia nimemtazama rafiki yako ambaye umefanya naye hii kazi ambayo ni acoustic umeitoa, lakini ile yenye ya kwanza Wamebaki na Story, naye amefanya kazi na Irene Uwoya ambayo pia imeenda viral bila shaka. Sasa wewe unatazamiaje kuhusiana na watu wasanii au watu ambao wanafanya secular kushiriki kwenye gospel?
Kwangu sioni kama vibaya, lakini inategemea na wameimba nini. Inaweza kawa wameimba wimbo pamoja lakini ukawa sio gospel. Kwa sababu sio unanielewa vizuri, wakawa wameimba inspiration labda. Kwa hiyo inategemea na wameimba kitu gani. Kwa hiyo kushirikiana kwenye kazi moja si mbaya, inategemea na nini mmekiimba, nini mmekiwasilisha.
Kwa kile kilichowasilishwa wewe unakionaje, ni gospel ama sio gospel?
Kwa wote nikiangalia ni inspiration songs. Yeah, which is not bad.
Nini kinatofautisha gospel na inspiration song?
Unaposema gospel ni uweza wa Mungu. Unanielewa? Na gospel tayari ni kitu ambacho kinaleta habari njema. Unaelewa vizuri? Tunaelewa nikisema habari njema iletayo wokovu. Habari njema iletayo
Kwani zile anazofanya haziwezi kumgeuza mtu huko, labda akasikia akasema sasa nianze kufuata hii njia?
Zinaweza mkubwa. Unajua muziki una uwezo mkubwa sana wa kubadilisha maisha ya mtu. Inspiration, hata ukiimba nyimbo ya inspiration, mtu ambaye alikuwa amekata tamaa, amesikia kuinuka, anaendelea kupambana, unaweza kunielewa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, lakini wewe unapoimba gospel na mtu ambaye labda hasali maybe au hajui nini maana ya gospel, hamwezi mkawasilisha vizuri. Lakini akiwa naimba gospel mkakutana na gospel wote, ni rahisi kuwasilisha kwa sababu unamjua unayemwimbia, unaweza kunielewa. Lakini inspiration ni maisha ya kila siku ambayo tunaishi. Yeah, so it's not bad. Unafanya kazi na mtu, inategemea na mnaimba kitu gani.
Wewe binafsi unaweza kufanya kazi na watu wa secular au vitu vya namna hiyo?
Kikubwa kama nilivyosema hapo awali, aliyeniajiri akiniruhusu, mimi ni nani hata nimkatalie? Sababu aliyeniajiri ni Mungu, akinipa amani ya moyo, nafanya kazi na mtu yoyote. Naam.
Na unaonaje kazi ambazo unazifanya zinaenda, na je, unaridhika na hizo hatua unazozipiga ama kitu gani unakitazamia kwenye kazi zako?
Namshukuru Mungu, hapa nilipo, sipo nilipokuwa mwaka juzi, sipo nilipokuwa mwaka jana. Kazi zinaenda, zinafikia watu wengi, japo natamani ziwafikie wengi zaidi. Ndio maana naendelea kufanya kila niitwapo leo. Kwa hiyo sichoki, kwa sababu natamani vifike mbali zaidi ya hapo vilipofika. Yeah.
Unafanya kazi huko chini ya management ama ni mtindo gani unafanya usambazaji wa kazi zako?
Mimi sina management, nafanya kazi mwenyewe na zinaenda.
Kwa nini hauko kwenye management mpaka sasa hivi kwa ukubwa ambao unao?
Sijajua, labda hujawa wakati sahihi wa kuwa na management. So wakati sahihi ukifika kuwa na management, hamna mtu ambaye hapendi kufanya kazi na team. Kufanya kazi na team inakurahisishia wewe kutokubanwa sana. Unajua ukiwa na team ni rahisi kugawana majukumu. Ukiwa mwenyewe lazima majukumu yakuzidie. So wakati sahihi ukifika kuwa na management itakuja.
Kwa hiyo tutazamie lini labda utaanza kufanya kazi na management?
Mikakati ipo na kama nilivyosema, wakati sahihi ukifika itakuwa na management.
Kuna ile nafikiri una kama kitu kama lebo fulani hivi huwa una brand kiko pale kwenye bio yako.
Kibo Melodies, Kibo Melodies Republic. Okay, speaking of KM Republic, officially mwakani tunaanza kufanya kazi. So vijana wajiandae wenye vipaji. Yeah, kwa hiyo tutasapotiana.
Unafanya kazi na vijana wa aina gani, wangapi ambao tayari ushaanza kuwatengeneza?
Wengi tushaanza kushikana mikono na vijana wengi sana ambao wameshatangulia. So na wapo wengine hamjawahi wasikia. So 2024 watu wakae tayari. Yaani kuna new talents nyingi. Kuna vijana wanampenda Mungu, wana talent kweli, wanaimba kweli, wanaandika kweli. Yeah, kwa watu wakae tu tayari.
Tutarajie kazi yoyote kati ya Kibonge na Obby Alpha?
Kazi zipo, kuna kazi nyingi zimeshatoka na nadhani nilianza kumshirikisha Obby Alpha, kuna wimbo unaitwa Winner, ipo, kuna mapiano tulifanya inaitwa Hakuna Matata ipo. Kazi zipo nyingi, huyu tukisema tufungulie utabaki unashangaa. Kwa hiyo ni swala tu la plans na Mungu akituruhusu kuachia, tunaangalia tuachie ipi kati ya hizi. Nyimbo zipo nyingi sana. Yeah. So watu wakae tayari.
Vijana unawapata kwa njia gani?
Kwanza kabisa unakuta DM ni nyingi sana, vijana wanakutafuta, lakini kitu kikubwa tunaangalia mtu sio kuwa na talent tu, lakini mtu anampenda Mungu, anamtumikia Mungu, ameokoka kweli kweli, umeona?
Sasa unajuaje kama mtu kaokoka au hajaokoka?
Unajua tu kama warohoni wanajuana na warohoni.
Unajuaje? Yaani kuna jicho la rohoni.
Kabisa.
Au ndio vile utanitambuaje kama nimeokoka matendo?
Warohoni anamjua warohoni.
Kwa hiyo wewe ukiniangalia hapo unajua huyu wa rohoni au anatupiga.
Naelewa kabisa.
Kwa mimi nakupiga. I see. Okay. Huwa unafikiriaje bro pale ambapo unaona kwamba kuna rafiki yangu huyu hapa huyu hapa wanaenda kwa kwenye viral tofauti na mimi, mfano nikiwataja kama Brother Obi, nikimtaja kama Godface TV, Naamini kuna hatua kadhaa wamepiga ambazo unawish. Huwa unachukuliaje hilo jambo?
Binafsi nafurahia kwa sababu mwanafamilia mwenzangu akifanya vizuri, mimi kwangu ni furaha. Yeah, so that's why huwa siachi kusupport wenzangu. Umeona? Kwa sababu akienda mwenzangu si ni mimi nimeenda. Yeah, kwa hiyo mimi najisikia vizuri. Ndio maana natamani sana vipaji vingi ambavyo hata mtaani havijapata nafasi ya kuonekana, navyo vionekane, kwa sababu anapofanikiwa mwenzio wewe ndio umefanikiwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yeah.
Ushawahi kupata challenge ya kwamba kazi yako imetoka, kuna mtu ameichallenge kwamba hii iko mbaya hivi?
Challenge unapata tofauti tofauti. Mimi mtu yoyote anaweza akakosoa nyimbo yangu. Huwa naweka room hiyo ili kujifunza zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kujifunza. Naweza nikarekodi wimbo, kaja mtu hata ambaye haimbi, nikamwambia msikilize hiki kitu. Akasikiza, akaniambia hapa bro ukifanya hivi na hivi na hivi. So napenda kutoa room hiyo ili niwe vizuri zaidi kila itopo leo. Lakini unaweza ukatoa pia wimbo watu fulani wasiupende kwa sababu pengine sio chakula chao. Huwezi kuweka chakula mezani kila kitu kawa unakula. Mwingine hali kitu fulani, mwingine anakula. Kwa hiyo kisipomfaa basi sio cha kwake. Kuna mtu kimeandaliwa kwa ajili yake.
Okay. Sasa hivi kwenye mziki wa Injili huwa kuna ushindani?
Mimi sijawahi ona hiyo.
Ila huwa kama inazungumziwa.
Hata mwenyewe nasikia mambo unasikia wewe.
Okay, kwa hiyo unaposikia hivyo wewe unalichukuliaje?
Sasa kwa sababu nasikia sijaliona, nilikuwa nimeliona ningeweza kulizungumzia. Mimi mwenyewe nasikia.
Wewe hujawahi kukutana na mtu ambaye anafanya labda wimbo wa gospel alafu akakwambia kwamba yani akuonyesha hali yoyote kwamba ya debate, mimi naweza kuliko wewe au vitu kama hivyo?
Mimi nafurahi kama wao wanaweza kuliko mimi. Si vizuri tu kwa sababu mimi akiimba kibonge nasikia kabisa anaimba kibonge. Umeona? Na mimi huwa naamini sana mtu akisema mimi hawezi kushindana na mimi actually. Labda ashindane na Mungu. Kwa sababu mimi ni wa Mungu. Yeah.
That's fine. Na huwa una tone fulani ambayo ukiimba inasikika kama Arabic tone fulani hivi, kama vile nyimbo za kaswida na vitu kama fulani.
Yeah, ni kweli kabisa hiyo toni.
Labda ushawahi kuwa mtu wa nyimbo hizo, ushawahi kuimba mitindo hiyo, labda pande fulani hivi wa uimbaji,
Hapana, labda kutokana na muziki niliojifunzia zamani. Mimi zamani nilikuwa napenda sana kuangalia movie za Kihindi. Kwa hiyo ndo niko jifunzia huko kwa nyimbo zao zilikuwa zinanibariki sana.
sherikani fulani hivi?
Yeah, Shaukani, kina Misu Mchakalaboti. Kina nani, wapo wengi sana nilikuwa napenda sana. Yeah. Kwa hiyo pengine kupenda kuimba zile nyimbo zao kukatengeneza toni yangu pia. Yeah.
Huwa unasikiliza muziki wa Bongo Flava?
Yeah, actually pana kwenye daladala, ukiwa mtaani utasikia.
Achana na kuusikia, kuusikiliza.
Ndio kusikiliza huko huko.
Umekimbia mbali sana. Yaani umekimbia mbali yani kama unajilinda au
Kujilinda. Kusikia na sasa si kitu kimoja au?
hata mfano kuna ile unapanda kwenye daladala unasikia wimbo alafu unakuvutia unatikisa kichwa na isha kutokea. Sababu najua unapenda muziki.
Actually napenda muziki. Napenda tena muziki mzuri. Kama muziki mzuri una maadili, kwani nisikilize?
Okay, kwa hiyo kuna zile zenye maadili wewe unasikiliza.
Kabisa kabisa.
Na zile ambazo hazina maadili, hazina sifa ya kuwa muziki mzuri.
Hazina sifa kuwa muziki mzuri kwa sababu hamna ambacho nita add kwenye akili yangu na kwenye moyo wangu. Kwa sababu unachokisikiliza ndio kinaujaza moyo wako. Yeah.
Kwa hiyo unawashauri wanaosikiliza na ambao pengine wanampenda Yesu kama wewe, waache.
Unachokisikiliza zaidi ndio kinajaa kwenye moyo wako. Kwa hiyo ukisikiza secular zaidi, secular inajaa zaidi ndani yako. Ukisikiza gospel zaidi, Yesu anajaa zaidi ndani yako.
Kuna jina fulani hivi ambalo ni la asili mbali na kuitwa Kibonge wa Yesu, ni kama la Kiislamu hivi.
So ni kama ni la Kiislamu actually. Kwa wasiofahamu jina langu naitwa Juma Abdallah Kyando. Yeah.
Ilikuwaje hiyo?
Okay, hapo awali nilikuwa upande huo, this time niko upande huu na namshukuru Mungu kwa hapa nilipo. Yes, yeah.
Okay. Mwaka mmoja uliopita tulipata taarifa ya kuondokewa na mama.
Ni kweli kabisa.
Pole kwanza.
Yeah, asante sana.
Najua ni muda mfupi sana.
Kabisa.
Okay, ile hali iliathiri namna gani muziki wako?
Naweza kusema iliathiri kiasi kikubwa sana kwa sababu she was more than a friend, kwa mtu wa karibu sana. Kazi kabla sijatoa nampa anasikiliza, anamshauri, alikuwa ananiombea sana. Pengine naweza kusema maombi yake yamechangia mimi kuwa hapa nilipo. Kwa hiyo yeah, that's all. Namshukuru Mungu, lakini iliathiri kiasi kikubwa sana kwa sababu ya unajua unapoondokewa na mtu ambaye unampenda na Unatamani mafanikio yako ale matunda ya kile ambacho amekilea, amekiombea kila siku, alafu anaondoka kati matunda ndio yanaanza kuchipuka. Always lazima ujisikie kuwa disappointed, ujisikie kuumia. Yeah.
Pole sana.
Asante sana.
Ni msanii gani ambaye au mwimbaji gani ambaye unamfuatilia anakuwa kama role model wako?
Kwa bahati nzuri nasema role model wangu anaitwa Jojo Jose. Ni brother huyu kwa Arusha. Na kipindi mimi naanza kumsikia nilikuwa mdogo sana nikiwa Mbeya. Na kwa ukinisikia mimi na ukaja ukamsikia yeye, utajua kabisa huyu hapa ndio aliyezaa hiki kipaji. Na bahati nzuri tena leo asubuhi nimetoka kumpigia simu kumsalimia kwamba bro, nakubali sana wewe ndio umenitengeneza mimi bila yeye kujua, kwa kumsikiliza tu. So huyo ndio role model wangu ambaye amenibariki sana, amenitengeneza mimi. So far this time natamani sana kuwa kama Kibonge wa Yesu. Yeah.
Kwa hiyo huyu alikuwa role model wako na kwa sasa unajitengeneza wewe mwenyewe au umeshajipata?
Nimeshajitengeneza.
Umeshajipata.
Yeah, kabisa.
Okay. Okay, mimi nafurahi sana kuwa pamoja na wewe siku ya leo.
Na mimi nashukuru sana. Karibuni tena wakati mwingine Music Surgery. Ombi langu kwenu mzidi kunisupport, mzidi kuniombea, shauku yangu ni kufika mbali zaidi ya hapa. Unaweza kufuatilia nyimbo zangu na ukabarikiwa nazo kupitia kwenye digital platform zote kwa jina moja tu, Kibonge wa Yesu. Endelea, nenda huko ka subscribe kwenye YouTube channel yangu kama Kibonge wa Yesu. Ni follow kwenye social networks zangu. Ukienda kwenye Instagram Kibonge wa Yesu. Kote huko nipate kama Kibonge wa Yesu. Link kwenye bio pale, na uzidi kubarikiwa. Mungu awabariki sana, awalinde. Ninawapenda sana.
Okay, tumekuwa na Kibonge wa Yesu ndani ya Music Surgery, hapa kabisa ofisini kwake, anasema mwenyewe ni shambani. Tumefurahi, tumeenjoy, tumeongea story nyingi. Endelea kufuatia Masanja Television. Mimi naitwa Kevin Bagaile, we do gospel.